Kikuu.
Zoezi la kupiga kura katika uchaguzi mdogo wa uwakilishi wadi katika wadi ya Kithuke Kitise, kaunti ya Makueni liling'oa nanga mapema leo mwendo wa saa 12 asubuhi, huku idadi ndogo ya wapiga kura ikijitokeza.
Kuna mundu
Eneo hilo likiwa na vituo 31 vya kupiga kura, ni eneo moja tu ambako kulishuhudiwa idadi ndefu ya wapiga kura, kituo cha kupigia kura cha shule ya msingi ya Kitise, ambapo mwendo wa saa 12 asubuhi foleni ndefu ikishuhudiwa. Eneo hilo lina takriban wapiga kura 10,353 waliosajiliwa na tume ya uchaguzi nchini IEBC, huku kituo cha shule ya msingi ya Kitise kikiwa na wapiga kura 1029.
Kuna line kubwa, lakini mtu anachukua kitu kama dakika 5 kupiga kura na kutoka kwa kituo chake.
Hata hivyo, usalama umeimarishwa katika kila kituo cha kupiga kura, hili likitokana na kisa cha wiki jana ambapo kulishuhudiwa mvutano kati ya wafuasi wa chama cha Muungano na wale wa Wiper.
Anyone who will dare obstruct officer carrying out, executing his lawful duty, we will deal with you firmly.
Ni wawaniaji saba ambao wamejitokeza katika kinyang'anyiro hicho. Hata hivyo, kunadhaniwa kuwa na ushindani mkali kati ya mwaniaji wa chama cha Muungano Joseph Kioko ambaye anaungwa mkono na gavana Profesa Kivutha Kibwana na Sebastian Muli wa Wiper ambaye anaungwa mkono na Kalonzo Musyoka. Kioko alipiga kura yake mapema akionyesha imani ya kushinda kiti hicho.
Nimetembea Kitise, nikatembea Maweli, nikatembea mahali kwingine kwingi, nikapata the exercise is very transparent na hakuna sokomoko ama mambo mengi mabaya. Ile nataka kuwasihi wenye kupiga kura wa Kitise Kithuki, tuchague kiongozi ambaye ataleta maendeleo Kitise. Kuanzia kesho hakuna siasa, hautaona zile ngari nyingi zilikuwa zinazunguka huku, hautaona wale wakubwa wanatoka Nairobi.
Naye mwaniaji wa Wiper Sebastian Kioko amefurahishwa na utaratibu uliofuatwa katika zoezi zima.
Ndani watu wamejipanga mzuri, IBM imeseti kila kitu mzuri. Kufika pale ni kuangalia ID yako, biometric na unapewa ballot paper, unaenda kwa booth unamaliza, alafu unatoka nje.
Wapiga kura nao wanasema wameridhishwa na jinsi tume ya IEBC inavyoendeleza zoezi hilo.
Nimeona zoezi ilikuwa nzuri na nimefurahia kuona vile watu wamejitokeza kupiga kura kwa amani.